Mambo vipi? Ni Jumatatu na shukuru Mungu tumeamka salama na kitu kidogo nataka kushare leo. Ni process ya kukamilisha jambo fulani hivi. Jumapili jana nilipata message moja nzuri sana. Unajua sisi bwana piga picha, ukipata message mtu amependa picha yako, it's very good message kabisa, unajisikia raha. Kuna rafiki yangu mmoja alituma message jana, ali screenshot picha kutoka kwenye Instagram account yangu na akawa anatamani hiyo picha aitumie kumwomba msamaha rafiki yake, I don't know, sijui nani yake. Nipachike maneno kidogo ili aweze kuitumia, na I felt like nilikuwa kama na bahati. Kwa hiyo nataka nitumie muda huu kuwapitisha through the process na kitu ninachofikiria kufanya mpaka ku deliver hiyo picha. Nafikiri kwa picha yangu nafurahi sana kuona itatumika kurudisha mahusiano baina ya watu wawili. Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana, nimefurahi sana. Kwa hiyo karibu sana, let's go. First of all, na ile picha uliyochagua niliipiga kwa kutumia simu, na actually by the time nimeipiga sikumbuki nilikuwa natumia simu gani always, ila nafikiri simu siko nayo sasa hivi, na ile picha, mi picha nyingi ninazopiga na simu waga kuna nyingine zinapata bahati mbaya kupotea nikibadilisha simu. Unajua muda mwingine unabadilisha simu, you don't have a time kuchukua all your files and everything, kwa hiyo zinapotea. Na hiyo nafikiri nilipata bahati mbaya ikapotea, ila kwa nature ya picha ninayotaka ya kama ni kama jua linavyoangaza asubuhi, like a sunshine asubuhi. Hiyo picha nafikiri ninayo bora zaidi, na nafikiri hiyo nitaitumia na naamini ataipenda, na ya naamini ataipenda. Kwa hiyo labda nitakuonesha picha yenyewe na utaiona, na nitakuonesha na hiyo chaguo utaiona, na tutaona tutafanyaje, nitafanyaje fanyaje nini na nini na nini. Yeah, that's it. Picha yenyewe aliyoichagua ni hiyo hapo, unaiona kwenye screen yako kutoka kwenye Instagram account yangu ambayo ni KickTZ. Lakini picha ninayotamani nimwekee aitumie ni hapa, naomba nionyeshe. Oh. Wapi hii picha nilipiga wapi pale? Nilikuwa Bukoba. Bukoba, na hilo ni ziwa Victoria. Kwa hiyo ilikuwa ni asubuhi. Ilikuwa ni asubuhi. Kwa tunaamka, niliamka asubuhi sana siku hiyo, nikaenda ziwa Victoria kwa ajili ya kucapture tu mazingira ya asubuhi pale ziwani. Nikajaga nikaiposti. Actually niliposti kwenye Instagram account yangu kama unavyoiona hapo. Yupo mtu ambaye alitamani hiyo picha nimprintie, lakini we didn't go, yani biashara haikwenda, yani hatukwenda mbali zaidi. Pia alitamani tu labda alitingwa, lakini picha yenyewe ni hapa. Sijui kama unaweza kuiona ziwa Victoria Tanzania, lakini hapa. Kwa hiyo nitatumia hii baada ya ile, na naamini nitaipenda au sijui, I don't know, jaribu, lakini mimi naiona iko nzuri sana kuzidi ile. Kwa hiyo tutumie picha hii nafikiri. Ngoja tuione vizuri, tuione vizuri. Au sijui natamani sijui niende pale nikapige picha nyingine, niamke asubuhi nikapige picha nyingine ambayo kama ile aloipenda. I don't know. Lakini niko strong. Picha yenyewe kwa ukubwa ni hapa, ngoja nionyeshe kwa ukubwa zaidi ni hii hapa. Nilipiga kwa kutumia, nilitumia drone kuipigia picha. Drone Sikuirusha kwa sababu ile ilikuwa ni eneo la bandari ile ya Kemondo. Kwa hiyo drone ina kawaida kukataa kuruka kwenye maeneo ambayo ni restricted. Kwa hiyo niliiweka tu hivi chini, nikaielekezea baharini, nikapiga. Nipiga picha nyingi, lakini this one is the best. Kwa hiyo drone ilisaidia. Kwa hiyo hivyo. Na nikiprint natamani niweke kwenye kibao fulani hivi ninacho hapa. Kile kwenye hicho kibao. Kibao hiki, nikifunga. Niweke kwenye hiki kibao hiki. Kwa hiyo nitakipima urefu na upana, then nitaenda kwa printer nitengenezee, niprintie picha kama hiyo, then nitakibandika hapa. Actually natamani ni spray nyeupe, I don't know, lakini picha itakuwa hapa. Kibao kizuri. Nikiwekea kamba kwa ajili ya kuweka ukutani, so that's it. I had to drive mpaka maeneo ya Mwenge pale kuna printer huwa namtumia kwa ajili ya hizi kazi. Kwa I'm on my way to Mwenge, kuna jam kidogo, maana mteja anataka ni deliver kazi yake, ameomba kati ya Jumanne au Jumatano, lakini it's better kudeliver haraka. Kwa hiyo kesho natamani kudeliver. Kwa hiyo hapa naelekea Mwenge. Bahati mbaya nimekuta printer hana material nilikuwa nataka, so it's a loss kwa kweli. Nafikiri vitu vinatokea sana, na the only thing ningefanya kujitoa kwenye huu msala ilikuwa ni kufanya mawasiliano na printer kabla sijatoka. Kwa hiyo unakuta hapa nimetumia mafuta, narudi, lakini ningefanya mawasiliano nafikiri ningeweza kulifanikisha hili swala. So I'm heading back kujipanga kuona natafuta printer mwingine au, na as we all know kwamba kesho nataka kudeliver, so let's see itakuwaje. Haya. So here is my, nimefanikiwa kuprint. Hii ni picha yangu na maneno yanaonekana hapa, na nitakwenda kuweka kwenye hiki kibao. Zuri ni ngumu ngumu ambayo unaweza kuweka ukutani. So kwanza kwa kusafisha safisha kidogo hiki kibao. Okay. Size iko sawa.